Kwa majina yangu naitwa Abdi Simbila Wagosi, kipande cha Ulanga Simanya Vanu Mwakasigi. Kintu chendipete hiki kitambula ufuita. Kwa jina la Kiswahili ufuita kiota, kama vile ndege anakuwa na kiota. Kwa hiyo na hiki inaitwa kama kiota. Kiota hiki viko aina mbili, pana viota viwili. Kiota hiki ni cha kunguru. Wengi wanajua kunguru ni ndege wa namna gani. Kiota hiki ni cha kunguru. Kingine hapa hapa nimechanganya ni kiota cha mzingwi. Mzingwi, watu wengi wa Kiswahili wanajua mzingwi ni ndege mmoja anaitwa mzingwi, na kunguru wanamjua anaitwa ni kunguru wa kawaida. Sasa kunguru kwa sababu ni mdudu ambaye hupenda kuokota vitu vingi vya majalalani. Kwa hiyo aliweza kuokota hata hivi vitu nilivyovishika hapa, akaenda akajengea nyumba yake. Sisi kwa upande wetu kama mila huwa tunachukua dawa ya kuwatengeneza watu ambao pengine wameharibiwa, kuwa pengine chizi, akawa ni mtu anayependa kuokota uchafu jalalani akala. Tukimtibu kwa kutumia kiota hiki anaweza kupona, kwa sababu kama unavyojua kunguru anavyookota, anaokota vitu vingi sana, na utakuta watu wengi machizi na nini wanakwenda kuokota majalalani. Sasa ukimkuta kunguru amejenga nyumba hii, ana ndoto, ukichukua kiota hiki ujue siku hiyo kunguru wote watakuja nyumbani. Na mimi siku nilipochukua kiota hiki kunguru wote walijaa kwenye nyumba niliyokuwa naishi. Lakini nitengeneza dawa basi wakasahau wakaondoka. Kuna dawa inaitwa mlekei, hiyo dawa ndio nilichukua nikatupa pale, basi wale ndege wakasahau wakaondoka, sababu nilichukua na watoto wao kwenda kutengeneza hii dawa. Kwa hiyo hii ni dawa ya kafara inayoitwa kiota cha kunguru na mzingwi. Watu wengi wakimuona nyumba ya mzingwi huwa wanahisi ndani mule labda kuna uchawi na nini, lakini ni imani tu. Mzingwi akijenga nyumba huwa hakai, yeye huondoka. Sasa akishajenga nyumba anaondoka, basi wadudu wengine huhamia humo wakaanza kuishi, labda wale panya na ndege wengine. Kwa hiyo hii ni dawa ya kutosha kutibu mtu hata kama ni chizi na mtu aliyeharibiwa akili kwa vyote vile, akaharibu tu kwamba mawasiliano ya kibinadamu yanaharibika. Tukitumia dawa hii anapona. Dawa hii haipikwi peke yake kama ilivyo, tunachanganya na dawa zingine, changanyiko mbalimbali wa dawa. Kuna kamachumu, kuna hoza ndogo hii, kuna gorogondo. Vyote hivi tunavichanganya hapa tunapopika ile dawa ili iweze kutoa tiba kamili kwa binadamu. Hii ni miti ambayo waganga wanajua, lakini mtu mwingine hata nikimwambia nitamuonesha mtu hajui, ila kwamba vitu hivyo nilivyovitaja ndio tunavyovichanganya hapa, ikawa dawa ya kumtibu mtu hata kama ni chizi kabisa, ambaye anaokota vyakula jalalani anapona. Na hapa tumetumia kutibu watu wengi sana na dawa hii, wamepona wa aina hiyo na wenye matatizo mengine ya kibinadamu. Lakini tiba hizi tunapozifanya sio kwamba tunatibu sisi tu kama sisi binadamu au mimi Mzee Simba, tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, sababu hata kugundua tu kwamba kiota hiki kitakuwa ni dawa, kiota cha mzingwi na kunguru, pia ni mpaka upate majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu alionijalia kunionesha hivyo. Na nikipika dawa hii pia namuomba Mwenyezi Mungu, Mungu nakushukuru kwa kunionesha karama hii, kwa kunijalia kuona vitu hivi na kutambua na kunifanya niweze kuvichukua bila shida, na nikavitumie vinielewe, ninapoviomba viweze kuwa dawa na kumfanya mgonjwa huyu aweze kupona. Ndipo naanza kukitumia sasa. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa abariki mikono yangu inayoandaa na kinywa changu kinachonena na nafsi yangu inayofikiria na kumfanya mgonjwa huyu aweze kupona. Nikifanya haya huwa nasema namuomba Mwenyezi Mungu pia awasamehe hata hao walioumia, kwa sababu wakati mwingine mtu anapoumwa anafika hata kumkufuru Mwenyezi Mungu kwamba pengine kamwacha peke yake, lakini Mungu akikuacha huwezi kuishi duniani. Mungu kila siku anamlinda anayeona na asiyeona, analinda wanyama watembeao porini, wale warukao angani na wanaotambaa, wanakula na kusaza bila kulima wala kufanya lolote lile, lakini wanakula. Kwa hiyo Mungu kiumbe chochote anakibariki kwa yale anayopendezwa yeye na kwa haja ya yule mtu anayehitaji msaada kwake. Kwa hiyo na mimi nikifanya kazi zangu huwa namtanguliza Mungu, na ndio maana watu wengi kwa kweli wanaofika hapa na kutibiwa wanapona. Na huwa naomba Mungu anisaidie kunipa huruma kwamba ninapotoa tiba hizi nisiangalie tu kipato. Sababu mara nyingi mtu anapokuja kuumwa unakuta anaumwa hana kitu kabisa, au ametembea kwa waganga wengi.
Katoa pesa lakini hajapona. Kwa hiyo akifika hapo huwa anasema Mungu nihurumie, ili kila anayekuja nimpokee kwa hali yoyote, awe na pesa hana pesa, lakini nimpe huduma hiyo apone, kwa sababu kazi hiyo ninayoifanya ni kazi ya Mungu, wala sio kazi ya binadamu. Na mimi kama mimi sina mamlaka ya kumpa uhai mwanadamu, bali ni Mungu mwenyewe, na wala sina mamlaka ya kumiliki uhai wa mtu wala uhai wangu, na wala binadamu yoyote. Hakuna mwenye uwezo wa kumiliki uhai wake yeye pasipo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mimi huwa naamini hivyo na nafanya hayo nikiamini Mungu yupo na Mungu anisaidie. Ndio maana nikitibu watu wangu kwa vitu hivi wanapona, sio kwamba mimi nawaponesha, ila Mungu anawaponesha aliyenijalia kujua vitu hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo, kwa kuwa ananijalia na pengine ameleta watu hawa hapa waweze kujua natibuje na waeleza bila uficho. Sio kwamba nimewafuata kuomba wanitangaze, hapana. Wamekuja wao kuomba nieleze tunatibuje mambo ya kimila dunia nzima. Tiba za asili haziko Iringa tu, ziko India, ziko Ujerumani, ziko Uingereza, ziko Marekani, kote tiba asili zipo, kila watu na asili yao. Kwa hiyo na sisi tunatumia vitu kama hivyo. Huu ni mchanganyiko tu wa dawa kama hizi ngurukila hizi tunatibu kwenye magonjwa ya mlipuko. Huu ni ngurukila tu, wengi wanajua waganga, lakini tunaitibu hii ngurukila ni jiti ambalo linaweza likaota pengine kwa mavi ya ndege tu. Ndege anaweza kala akaenda akajisaidia mahala, inaota hii dawa. Hii dawa ndiyo inayotibu sana magonjwa ya mlipuko, ukichanganya miti aina mbalimbali.